Mtazamaji wa Umoja TV, kipindi kipya kabisa kinakujia, kinaitwa Ua Letu, na leo nina mgeni hapa studio. Utakwenda kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu maisha, lakini lengo hasa la kipindi hiki tunatamani wewe ambaye umekuwa na kukata tamaa kuona maisha haya si kitu, basi kupitia hawa watu naamini kuanzia leo utanyenyuka. Ambatana nami, naitwa Mary Mwakibete, na leo nimetembelewa na moja kati ya watu ambao wamefanikiwa, tunasema kiuchumi. Achana kufanikiwa mafanikio mengine yale ya kuoa, kupata mke, watoto, hapana. Tunazungumzia mafanikio ya kiuchumi. Walikuwa sifuri, sasa hivi wanamiliki mamilioni, manini, matilioni, mabilioni. Haya, niko na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela. Kiongozi, kwanza heshima yako.
Salama, habari za hapa?
Salama, habari za majukumu ya hapa na pale?
Safi.
Moja kwa moja bila kupoteza muda tunakwenda sasa. Kuna naamini katika yale ambayo ulikuwa unayafanya kuna changamoto tano ambazo changamoto mpaka leo saizi kweli zilikliki kwenye kichwa changu, yani nikizikumbuka najisikia hadi da zingenirudisha nyuma nilikotoka. Unaweza ukatuambia changamoto ambazo kwa kweli zilikuumiza sana mpaka kuna wakati ukataka kukata tamaa?
Yeah, nafikiri kuna kipindi nilala barabarani na kuna kipindi nilala kwenye gari. Nafikiri Dumila wakati natafuta wanafunzi pale, nafikiri ilifika mahala nikasema no way, maanake ibidi nihamishe hata kituo, labda ikabidi nianzishe kituo kutoka Dar es Salaam, nikawa na vituo vingi Morogoro na Dar es Salaam, lakini kilichoniuma Morogoro walinidhulumu hela. Kwa hiyo pale Sabasaba nianzishe kituo, watu wakaja wakanidhulumu hela.
Yaani kituo ulichokuwa unaanzisha ilikuwa ni kituo cha
Ilikuwa kituo cha wanafunzi kwa sababu kwa hali kwa namna ambavyo unajua kutafuta jina ni kazi kidogo, kwa sababu mimi tumeanzisha shule hatuna jina, hatuna matokeo mazuri.
Ndio.
Tofauti sasa ukisema Patrick Mission Mwaselela nani. Kwa hiyo branding ilikuwa ngumu kidogo. Nakumbuka tumelala Dumila, mimi nilikuwa sijui mazingira ya Dumila. Nimeenda kutafuta wanafunzi kule vijijini baada ya kuona sasa kushawishi waje wasome. Kwa hiyo tuanzishe vituo kule vijijini.
Wasome Patrick.
Sasa nimelala kule na nimeweza kushawishi watu, wameweza, nime create, nimetafuta vile center Sabasaba, Dumila, nafikiri ni create pamoja Dumila sekondari, Dumila shule ya msingi na Sabasaba, yes. Sasa Sabasaba walikuja wengi na wazo mimi ndio nilitoa kwa wale watu, wakanidhulumu hela zote. Kwa hiyo iliniuma sana kwa sababu
Kiasi hicho unazungumzia kiasi cha shilingi ngapi hao watu waliokudhulumu?
walinidhulumu nafikiri kipindi kile ilikuwa nyingi kwa sababu nilikuwa nimejikamua nimetafuta milioni 2 niwekeze.
Milioni 2 kipindi hicho ni sawa na bilioni.
Kwa hiyo iliniuma kwa sababu nilikuwa kwenye hali ya mimi nilikuwa na sera ya kumfikia mteja hapa nilipo. Kwa hiyo lakini baada ya kutoka pale walinipa akili.
Baada ya kuibiwa sasa.
Ya baada ya kuibiwa wakanipa akili kwamba okay. Nikafanya, sikukata tamaa, nikaendelea na program kwa hela hivyo hivyo, nikatafuta source zingine, nafikiri kwa sababu nilikuwa na source zingine pale nyumbani, nikatafuta nikawalipa wale walimu pale Morogoro. Kwa hiyo lengo langu ilikuwa ni kuwachukua watoto wajiunge kidato cha kwanza. Wale watoto leo ndio nafikiri wengine wako chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo walianza yes, hapana sio hao.
Ndo wale ambao walianza kuonyeshea mwanga kwenye maisha yako.
Nilianza mwanzoni, lakini mwanzoni tulianza kama kituo cha watoto ambao wamekosa credit 2007. Watoto walikuwa wamekosa credit, na kumbuka kipindi kile kukosa credit, basi sisi tunakushawishi. Ukikosa credit tunasema sisi tuna uwezo wa kukupa wakati mmoja credit na kuingia form 5.
Unatafuta.
Kwa hiyo sisi tulitumia hiyo fursa enzi za Kikwete, Rais Kikwete awamu ya 4, tulitumia hiyo fursa vizuri.
Oh. Enzi za Kikwete. Awamu ya 4.
Kwa hiyo tukapata wateja wengi kutoka kanda ya Ziwa, kanda ya kaskazini, tukapata wanafunzi kwa wingi. Kwa hiyo tukaiboost shule, kwa sababu kipindi kile kwanza shule form 1 lazima uwe na mtaji mkubwa kidogo.
Okay, wakati unatuambia ulikuwa unalala chini.
Ya, mi bahati nzuri, mi naona ni bahati nzuri kwa sababu ya bahati nzuri.
Bahati nzuri kulala chini. Vijana wenzangu habarini.
Ni bahati nzuri sana.
Watu tunaona kama kulala chini sasa hivi ni kama maisha magumu sana. Kumbe kulala chini inaweza ikawa ni daraja.
Ni sio daraja tu, ni nani, ni ndio mwafaka.
Mi bahati nzuri nimepata bahati kwamba tangu nazaliwa ni mtu wa kuhaso.
Ndio. Mm.
Mimi nimeanza kuhaso darasa la tatu.
Mm.
Darasa la tatu mamangu alikuwa ndio niligundua biashara mamangu ya kuuza supu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nabeba sufuria nampelekea mamangu.
Mm.
Mimi nilikuwa mkubwa kwa watoto kwa mamangu, sababu mama alikuja na watoto, lakini kwa watoto ambao kwa wanasoma shule nilikuwa ni mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa niko karibu sana na mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama akawa ananituma na mimi sikutaka mama aonekane mnyonge. Kwa hiyo nilikuwa na fight na mamangu kuanzia darasa la tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa darasa la tatu nilikuwa natoka shuleni nafanya kazi kwa baadhi ya majirani wale wenye mifugo kama nguruwe, ng'ombe na kuuza viduka vidogo vidogo vya jioni pale.
Mm. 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 Ulikuwa ndo unafanya hizo shughuli?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo
Hiyo sasa hiyo ni jambo la pili katika yale
yani nazungumza kwamba kulala chini sikuanza hapo kwenye shule.
hapo ulianza nyuma kabisa.
Nilianza nyuma kwamba hustling nilianza nayo mimi nilianza nikiwa darasa la tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka hata walimu wakiwa wanakula chakula walikuwa wanakula mle ndani.
Mm. Mm.
Walikuwa na chakula kikiisha mimi nakwenda kuchukua naosha vyombo.
Makombo yale eh.
Naosha vyombo. Nikiosha vyombo kwa hiyo kuna mwalimu mkuu wa shule ya msingi alikuwa ananiachia ugali nakula.
Aliyokula na kuachia wa kununua.
Kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa sio kununua, wa kupewa, wa kula mlo miwili. Mlo wangu ulikuwa ni mmoja wa usiku mamangu akitoka kuuza supu.
Mm. Mmoja kwa siku. Asubuhi unakula nini? Maji unakunywa.
Asubuhi kipindi cha kiangazi huwa mamangu alikuwa ananiwekea mahindi yale kukaangwa kwenye chupa yanakuwa ameloa bisi.
Bisi tunaita hivyo eh.
Kwa hiyo anaweka na chumvi, maji yakuwepo ya bure pale shuleni.
Mm.
Kwa maji yakuwa mtoni, sikuwa nasoma shule karibu na mtoni.
Ah.
Kwa hiyo nikinywa basi tunaenda mtoni pale tunakunywa maji yetu, tunarudi tunaendelea kupiga kitabu.
Mm. Mm.
Lakini mchana ninaporudi nyumbani basi na fuko langu la majani yale ya kulisha mifugo kama aina ya nguruwe, mabombo tunaita kwa lugha yetu ya kule Mbeya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi darasa la tatu na mpaka kufika darasa la saba sikuona kazi. Nafikiri kazi kubwa ilikuwa nipate wapi chakula cha leo. Sasa hiyo ndio ilikuwa kibarua kikubwa. Habari ya kulala, mimi mamangu tayari alikuwa ameshajenga nyumba. Kwa hiyo ndalala wapi ilikuwa ni mamangu ana. Kwa hiyo nilibahatika mimi mamangu alibahatika kununua vitenge, akiwa akinunua vitenge, mamangu alinunua vitenge kwa maana mbili.
Mm. Mm.
Moja, kile kitenge usiku akirudi kutoka kwenye shughuli zake, mimi ndo najifunika kitenge.
Mm. Mm. Ndio. Kitenge cha mama anavua then unajifunga.
Kwa hiyo kwa blanketi mimi nimeanza kujifunika kidato cha tano, cha kwanza mpaka cha nne, mama alikuwa ana uwezo wa kununulia blanketi.
Okay. Mm. Tumezungumza mambo mawili. Yamesalia mambo matatu ambayo kwa kweli yalikuwa ni magumu kiasi kwamba kuna wakati ulikuwa unaona kabisa unakata tamaa yani, lakini ukasonga. Tuambie hayo mengine.
Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa naona nafikiri ni kipindi ambacho naona wenzangu wanatoka kwenye familia fulani, lakini sioni mwamko, yani sioni ile vichochezi vya kwamba wanaweza kanichochea mimi nikawa na mimi mtu fulani baadaye.
Mm. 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 Mm.
Yani hiyo ndio labda iliniuma sana.
Yeah.
Kama unajua unaishi na watu, basi unapata hata faraja kwamba basi ipo siku na mimi ninaweza.
Nitaenda huko.
Yani sasa nilikuwa maana yake unasema hivi sisi tutaishi maisha haya milele. Kwa hiyo kwa mambo ambayo mimi naona ni magumu ni yale ambayo sikuwa naona support, sio support ya fedha.
Ndio. Mm.
Sasa yani sikuwa sioni vichocheo vya kwamba naweza nikatoka hapa na mimi nikabadilisha maisha ya nyumbani hapa palipo. Lakini nilichokiona kwa haraka nilipofika form 4 ni fursa ya akili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilisoma kwa kuunga kidogo kwa sababu babangu ibidi awe na babangu alikataa mimi.
Mm.
Mwanzoni nilikuwa nasoma shule ya serikali.
Mm.
Sasa walinipangia mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo wakati fulani naenda kwa mguu mbali, kwa hiyo nalala kwa rafiki zangu kwa kusema no.
Kama kilomita ngapi hivyo unatembea?
Anyi kubwa nyingi sana, nyingi sana. Nyingi yani maana yake ukisema unakaa Mbeya afu usome Mbalizi, unaweza ukaona mahesabu hayo.
Mm. Mm. Mm.
Unakaa Mbeya usome Mbalizi.
Wakati uko mdogo, yani umekuwa hizo changamoto unazopitia, kuna kitu gani ambacho uliwish kwamba bwana, mimi nikifika level fulani nataka niwe hivi, nikifika level fulani nataka niwe kama nani? Unaweza ukatuelezea kidogo?
Mimi nilikuwa napenda kujaribu.
Mm.
Ndio labda hiyo ndio sifa kubwa.
Mm.
Uangalie nikiwa shule ya msingi nilikuwa nafanya kazi kwa watu, lakini vile vile nilikuwa nasaidia kuuza viduka vidogo vile vya mezani, sio vyangu, vya watu ili wanipe fedha.
Mm. Biashara. Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa uone nilikuwa natamani kupanda kila siku, kwamba nilikuwa sitamani kuomba, nilikuwa natamani kutafuta. Hiyo ndio mama yangu ambayo alinifundisha kwamba utamani sana kutafuta ili uweze kusaidia watu kwa haraka. Kwa hiyo nilivyoona mzigo wa wadogo zangu, nilikuwa napata hofu ya kwamba mama akinitoka leo mimi nitaishije na wadogo zangu.
Na wadogo zangu.
Kwa hiyo nilikuwa najichanganya naishi maisha ya kawaida, kwa maana ya kwamba nilikuwa niko tayari kutukanwa, kunyenyekea mpaka mwisho, lakini imradi nile, lakini nipate chakula cha kuwalisha wadogo zangu, lakini nimfurahishe mama akiniona mimi, kwa sababu tayari akili zilikuwa zimekuja, asijisikie maumivu kama anavyojisikia maumivu kuwaona wale wadogo zangu wengine, kwa sababu ifika mahala unafika mwezi fulani unamuona sasa mama amekwama, hana chakula ndani kabisa. Nikaanza nikienda kwenye kibarua kule nikipata 500 basi namsaidia mamangu anapata unga. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka kwa kipindi iliniuma, nafikiri hicho kipindi sitasahau, nilikuwa darasa la 6. Nilikuwa nakaa sehemu kwa pale huyo mwenye nyumba alikuwa ameondoka na alikuwa ameniachia duka na alikuwa na shamba nalima ng'ambo, tusema ng'ambo, yani Mbeya unavuka mto. Watoto wake waligoma kwenda kulima. Sasa nikasema akija atatunyima wote chakula.
Kwa upambane.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikalima peke yangu. Nafikiri ndio tukio ambalo sitaisahau.
Ukalima peke Ulitumia siku moja au siku mbili?
Hapana, nilienda kulima kwamba mimi nimeattend shambani.
Ya, na ulimaliza?
Nikalima, hapana, nilitumia wiki moja kumaliza. Kwa hiyo ikiwa nikitoka shuleni mimi naenda kulima, alafu nazungumza mle ndani kwamba tumekwenda kufanya kazi.
Kwa unawakilisha wengine.
Na wakinga wale wengine ili yule mzee pale na yule mama asitunyime chakula.
Naamini kila mtu ana mtu ambaye anamvutia, anamshawishi kufika mbali. Labda wewe kama una kumbukumbu vizuri, mtu gani ambaye tangu utoto wako katika mazingira magumu uliopitia alikuwa anakuvutia kwamba lazima na mimi nitafika huku alikofika mtu fulani?
Mimi mtu aliyenivutia, watu walionivutia, mimi sina majina. Labda saizi ndio ninayo baada ya kufanya jambo fulani. Lakini watu walionivutia sana ni mamangu.
Mama mzazi.
Na baba. Baba alikuwa anahangaika usiku na mchana mimi niishi vizuri. Mimi nafikiri role model wangu duniani mimi ni babangu. Kwa sababu babangu alikuwa hakubali kushindwa. Babangu pamoja kwamba alitoka kuwa mfanyabiashara akashuka, akaanza kufanya kazi za ulinzi. Alifanya kazi za ulinzi akashuka, akaanza kuuza mifuko ya shilingi 200 200. Mimi yale maisha kwangu ndio somo kubwa sana ya babangu na mamangu, kwa sababu mimi nimezaliwa nimemkuta mamangu ameezeka nyumba ya bati, na nikawa na mhoji, ulipateje nyumba ya bati?
Baba na mama.
Akaniambia akiuza supu alikuwa ananunua used, mabati used.
Mabati.
Kwa kuwa ananyofoa mabati kwa watu, maanake kwa watu wanampa mabati yeye ananunua, hakuwahi kwenda dukani. Kwa hiyo hawa duniani mimi ndio marole model wangu na ndio wanaonisababisha niwe na hasira na maisha.
Unatambua ua ni mmea bora zaidi duniani na huishi na tabia za kibinadamu. Ukilitunza vyema na kulimwagia maji, ustawi na kuonyesha uzuri wake wa asili, na kila mtu alionapo huvutiwa nalo kwa macho na kutafsiriwa na moyo, na kutengeneza upendo, huku ukitamani kusikia harufu yake nzuri na nukia kutoka kwenye ua hilo. Lakini usipolitunza na kulimwagia, hunyauka na hata kumchukiza kila mtu. Ndivyo hivyo, uwezo wa kufanya maisha yako kuwa mazuri au mabaya upo mikononi mwako. Yote haya utapata kufahamu kwenye kipindi cha Ua Letu hapa hapa Umoja TV. Ungana naye Mary Mwakibete kila siku ya Jumatatu na Jumamosi. Usikose.